Alinikuta kwanza na msimamo wangu nilivyosikia kwamba anataka kufanya ngoma na mimi. Kwanza alimpigia Tale ambaye ndio mshikaji wangu. Yeye hakuwa mshikaji wangu. Nikamwambia Tale huyu anataka kufanya kitu gani, anaimba kitu gani mwe katika dundo? Akaniambia hapana, habari njema ni kwamba anataka kurap. Nikamwambia anataka kurap wewe. Mimi ni kama wale wengine tu wakali ambao watu wengine wanawajua wali give up, hawajai hata kuingia studio. Naomba nikupe siri moja kuhusiana na muziki wetu. Wakali kabisa wengi sana walishia njiani, wakaamua kuachana na mchongo, wakaamua kufanya vitu vingine. Na hiki ndio kitu ambacho wanaambiwa wasanii wa siku hizi, wanasikitisha. Msanii mpya unakuta ni msanii mpya, lakini kichwani kwake ana verse labda ana ngoma mbili tu kichwani ambazo ndo kaandika na kila kitu, so ana stock. Mimi nikuja na album kichwani, tena album mbili kichwani. Moment ambayo ananikumbusha kuhusiana na hilo swala, kwanza aliandika verse zake mwenyewe. Akaniambia akiwa kwa vocal booth, hivi nilivyoandika kila mtu atahisi kama wewe ndio umeniandikia, lakini itabidi tu uishi nao hivyo hivyo. Kweli kila mtu anaamini kama mimi ndio niliandika ile verse, lakini verse kaandika Diamond mwenyewe ile.
Bana, noma sana kama kawa. Mimi naitwa GABBY MTANZANIA. Leo bana nimetimba kwenye mazoezi ya show ambayo inatarajiwa kufanyika Mlimani City ya wakongwe, inaitwa Wachonga 30, miaka 30 ya Bongo Flava, ambapo inawakilishwa na wasanii wengi sana ambao wamechonga barabara. Na hapa nilipo nipo na Ngosha, mwanamuziki wa hip hop kutoka Mwanza, wengi wanamuita FID Q. Bana brother, mambo vipi?
Bana fresh kabisa Gabby, afu sikia kwamba kitu kimoja. Kwa sababu unajua wewe unasupport muda mrefu tangu tumeanza hili zoezi, mimi ningependa wewe sio unaitwa Gabby Mtanzania. Mimi sasa nataka wewe unaitwa Gabby Mbongo au Gabby Mbongo Flava. Sisi tunaelewana vizuri. Imeisha hiyo.
Bana, ni jina jipya ambalo nimepewa na kakaangu FID Q, niseme ni
Mbongo au Gabby Mbongo Flava. Tuondokee hapo kwanza.
Tali sana. Asante kwa kuni bless. Kaka mkubwa, kitu ambacho kimenifurahisha baada ya kuja hapa kwenye mazoezi, japo sikuwa na utaratibu ambao niliuweka kuja kuingia, lakini jinsi ambavyo mmenipokea nikasema kweli kaka zangu, nyinyi ni watu ambao mmezaliwa na love ya kutosha.
Gabby, ukiachilia mbali love ya kutosha ambayo tumezaliwa nao sisi pia ni watu wa ku appreciate watu ambao wanatusupport from the get go. Wakati tunaanza kutangaza hili dude, wewe ni mmoja kati ya waandishi wa habari wa kwanza kabisa kutupokea kwa mikono miwili, na tunaona juhudi zako za namna ambavyo una push hili swala. Na pengine unaweza kujiuliza kwa nini mimi ninaona? Mimi ninaona kwa sababu mimi ndo mkurugenzi wa kitengo cha ubunifu katika hili zoezi zima. Umeelewa vizuri, mimi ndo creative director hili zoezi zima. Kwa hiyo nakuona namna ambavyo unatupush. Hongera na tunashukuru from the bottom of my heart. Tunashukuru unatusupport.
Asante sana kakaangu. Tuanzie FID Q kutoka Mwanza, Tanzania. Stories zinaniambia kwamba mwanamuziki FID Q, mkali wa hip hop kwa muda wote, ambao uko pale juu muda wote kwa sababu ya uzuri wako wa kuandika, ukali wako wa kukaa booth na kupiga mistari na kunata kwenye biti vizuri za aina tofauti tofauti, imekufanya kuwa mkubwa sana. Lakini story nilionayo kwamba mwanamuziki ambaye alisababisha utoke Mwanza kuja Dar es Salaam, Juma Nature, alikushauri sana utoke Mwanza uje Dar, anasema kwamba Mwanza ungechelewa sana. Ilikuwaje hii story? Ni kweli?
Hii story ni kweli, hii story ni kweli. Nikiwa Mwanza zamani nilikuwa rafiki wa watu wengi, nilikuwa rafiki wa Professor J, nilikuwa rafiki wa Juma Nature. Nikiwa naelekea kwenda kuchana daftari la mistari, nilimsikia Professor J katoka na album ya kwanza, humo ndani anapiga mistari anasema FID Q KU D, Deputy Crew KU, FID Q, Mr 2 KU, Deputy Crew, sijui nini, fanyeni vitu wakati ndo huu. Anakwambia kitu anataka moyo. I was like, kwa nini huyu mshikaji wangu ambaye katoka na album ambayo imeenda viral, album ya Professor J iliuza sana, kila mtu alikuwa nayo, kanikumbuka mimi, na kama itoshi kaenda kuniweka katika orodha ya watu ambao wameshasikika. Mr 2 KU, KU ni kwanza unit, Mr 2 ni Sugu, Deputy Crew ni Diplomats, akina Saigon na kana Balozi, afu kuna FID Q, fanyeni mavitu kwa wakati ndio huu. I was like, wow, the future is now. Acha nifanye vitu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilini impress na huwa nakuwa niko thankful and grateful kila siku napokuwa nakumbuka mstari mmoja tu namna ambavyo ulinibadilishia maisha. Nasema hivyo kwa sababu mimi ni kama wale wengine tu wakali ambao watu wengine wanawajua wali give up, hawajai hata kuingia studio. Naomba nikupe siri moja kuhusiana na muziki wetu. Wakali kabisa wengi sana walishia njiani, wakaamua kuachana na mchongo, wakaamua kufanya vitu vingine. Kwa hiyo hawa watu hawa wakali unaona, I want you to understand kwa kuna wakali noma zaidi waliwahi ku give up. Mimi ni mmoja kati ya wale watu wa matoleo ya mwisho ambao tuko tunaelekea ku give up, tukakutana na mstari ambao kabadilisha maisha na taswira nzima na approach nzima ya namna ambavyo tunataka tuifikie hii kitu on a fresh perspective. Umeelewa? Kwa hiyo ndo story inaanzia huko. Fast forward baadaye kuja Juma Nature akawa anashangaa kukutana na mimi akielekea beat na chana tofauti na nini na watu ambao ameshasikia Dar es Salaam na kwingineko. So I was like, dude, mimi bana nataka wewe uende straight kwa Majani tukarekodi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nikaja huku na ndoto kwenda kurekodi kwa Majani. Lakini kama unavyomjua Majani wa zamani alikuwa afikiki kirahisi. So nikaishia kwenda MJ.
Na MJ hapo palikuwa pagumu kidogo. Siku moja Professor Ludi alikuwa anatengeneza beat, kwa anatafuta wakali wake ambao anaweza kanatia huo mdundo. Akanikuta niko peke yangu tu pale, nimekaa zangu nyuma kule nakula mapapai. Bana wewe si nimeona chana yeye, akaniita studio. Alichokutana nacho ndio kilibadilisha maisha yangu kuanzia siku hiyo mpaka leo. Kwa sababu alinirekodi. Alishangaa kukutana na mtu kamwekea beat, mtu anapiga mistari kama 300 400, mistari tu. Mtu anabaza kutosha, mtu ana album kichwani na kila kitu. Na hiki ndio kitu ambacho wanaambiwa wasanii wa siku hizi, wanasikitisha. Msanii mpya unakuta ni msanii mpya, lakini kichwani kwake ana verse labda ana ngoma mbili tu kichwani ambazo ndo kaandika na kila kitu, so hana stock. Mimi nikuja na album kichwani, tena album mbili kichwani. Kwa hiyo haya mangoma yote ambayo umeyasikia FID Q, sijui Mwanza Mwanza, sijui yote kwa kichwani nimekuja nayo. Mwanza Mwanza kuja kutoka 2005 ikawa best hip hop song 2005 2006, lakini mimi pengine labda nimeandika tangu sijui mwaka, I don't know, ni miaka kama miwili nyuma or something, niko nazo kichwani na kila kitu. Kwa hiyo ndio story yangu iko hivyo. Kilichotokea baada ya Rudi kunirekodi akiwa na mix, Master J alipita pale akasikia ile mix, akamuuliza meneja ambaye kwa watu wa Deo, huyu nani anamixiwa? Deo akamwambia huyu ni yule FID Q Mwanza Mwanza. Akamwambia sikiza, mwambie huyu jamaa naomba kurekodi naye. Baada ya kuwa ashanipa buyu sana, namsalimia itikii nini kwa miezi na miezi. Jamaa akaniambia kama anataka kunirekodi. Kwa hiyo ikabidi nikashare hiyo story na Rudigo, bana jamaa anataka kunirekodi. Rudigo akacheka sana. Akaniambia sikiza, wewe nenda karekodi naye kwa sababu utapata advantage moja, huyu kurekodi naye ngoma huyu. Kwanza session zake zina madj wakali wote wakuja katika session. Kwa hiyo akisema narekodi na wewe, kuna madj kibao atakuja ambao ndio wanaenda kupush hapo. Kweli katika session kwa hapo madj wakali kweli, kina Steve B, Venture na wengineo. Nimerekodi tangu naanza mstari wa kwanza, madj wako excited. Yo, noma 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 noma. Nilipomaliza kurekodi ngoma, wakamwambia hawaondoki mpaka wapewe ngoma ambayo imemixiwa. Kitu ambacho kilimuimpress sana Master J, akasema da, kweli huyu jamaa noma. Mpaka madj hataki kuondoka mpaka apewe ngoma yake, noma kweli huyu mtu. Kwa hiyo ndio story yangu ilianzia hapo, ikatoka ngoma ya kwanza kwa una yule na kuendelea yote na FID Q hapa.
Na ilikuwaje wewe kukutana na P-Funk Majani Bongo Records?
P-Funk Majani nilikutana naye siku moja ambapo nilienda kurekodi na Wachuja Nafaka, ngoma yao inaitwa Ukweli na Uwazi. Alikuwa ashanisahau. Kwa nilivyoingia booth kupiga verse yangu, ndio nilipomaliza kupiga verse akaniita akaniambia, wewe ndio yule FID Q? Nikamwambia yes, ndo mimi. Ambaye nimemsikia Professor J na Koji Manager, ndio wewe. Walikuwa wako sawa. Walikuwa wako sawa mzee. Akanigea beat hapo. Kwa hiyo kipindi hicho anakugia beat, unaona unaandika ndio unarudi. Mimi nikamwambia lakini mimi sihitaji beat, mimi niko tayari. Nikamwambia mzee, muda wewe kajifue njoo. Naambia mzee, mimi vitu ninavyo. Naambia wewe nenda kajifue uje. So I was like all right. Akawa kabisa na mambo yake mengine. Kwa hiyo baada ya hapo hakuwasiliana na mimi tena. Nakuwa nikimpigia katika simu hapatikani na nini. Fast forward mbele mbele kwa nikaja katoa fidq.com. Sasa nilipotoa fidq.com, ile impact ndio ikamsababisha anitafute tena. Nimeongea na Mwindi juzi, mam ananiambia kwamba yeye alisikia .com, aliposikia ile production alisi ni ya Majani, kwa akampigia akamwambia naomba album ya huyu mtu. Kwa hiyo yeye alinitafuta kwa sababu album inahitajika kwa Mwindi, sijui umenielewa vizuri. Ndio akanipigia, nikaenda Bongo Records tukaanza kurekodi album na vitu vingine.
Noma sana. Na kabla tujaenda mbali, tukumbuke kwamba tarehe 10 mwezi wa 7 tuna jambo kubwa sana la wanamuziki wa Kongo ambao mmechonga barabara kwa muda mrefu kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Wewe binafsi umejipangaje kwanza kwenye hiyo show ambayo inawakutanisha wakongwe na wenye uwezo mkubwa, wenye ngoma hit songs za kutosha kwenye stage moja Mlimani City?
Naomba nikukumbushe kwamba niko katika kitengo cha ubunifu wa hii show nzima. Kwa hiyo nilivyo ni zaidi ya kujipanga. Nataka watu waje waone show ambayo imeandaliwa na wenye kiwanda chao wenyewe. Umeelewa vizuri, kuanzia watumbuizaji, waandaaji, ubunifu wake na kila kitu, waje waone vitu vyetu, kwa sababu nafikiri kwamba the future is now. Ni muda sasa sisi kufanya vitu vyetu, na naamini tumechelewa sana. Kwa hiyo waje waone tumejiandaaje.
FID Q, moja ya ngoma yako ulimwamini sana Salama Jabir, mwanahabari ambaye mimi binafsi namuheshimu sana na kufuata sana nyayo zake kwa style ya kutangazaji na jinsi ambavyo maswali yake anapokuwa anauliza bila uoga. Kwa nini ulimwamini kumweka kwenye intro ya ngoma yako?
Kwa sababu kwanza Salama ana sauti ambayo iko very unique na anajua kutamka Kiswahili fasaha, anajua lugha ya Kiswahili fasaha, anajua Kiingereza fasaha, lakini pia alikuwa na anapewa tofauti ya anaelewa hip hop na vitu vingine. Visionary, yuko smart, ni mtu ambaye yuko smart na ukikaa naye ni mtu ambaye anaweza kukushauri kuhusiana na vitu vingi, masuala healthy living, healthy eating, vitu vingine vingi. Ni Ni mtu wa tofauti, anauelewa tofauti na ana uwezo kukaa na mtu wa aina yoyote na akacope naye vyema.
Ulifanya mdundo na Diamond Platnumz na ni moja kati ya mdundo ambao ulikwenda sana. Ni moment gani ambayo inakukumbusha mazuri wakati mnafanya na ni moment gani ambayo inakukumbusha mabaya baada ya kutoka ngoma?
Moment ambayo inanikumbusha kuhusiana na hilo swala, kwanza aliandika verse zake mwenyewe. Akaniambia akiwa kwa vocal booth, hivi nilivyoandika kila mtu atahisi kama wewe ndio umeniandikia, lakini itabidi tu uishi nao hivyo hivyo. Kweli kila mtu anaamini kama mimi ndio niliandika ile verse, lakini verse kaandika Diamond mwenyewe ile kila kitu. Na alinishangaza alivyo rap vile, akanikumbusha kwamba umesahau bro, mimi nilianza kama rapper, kwa hiyo najua mambo haya ya michano. I was super impressed na vitu ambavyo alikuwa anavifanya, na nafikiri ni msanii ambaye ana uwezo wa kugundua hit, kwa sababu alisikia ngoma yangu ile Fresh hapo hapo akaomba remix, na hicho kuja kukifanya kilileta tija na kuipa ngoma uzito ukafika mbali. Baada ya kutoa ngoma nilipata simu nyingi sana, wasanii mbalimbali kutoka nje wananipigia simu, wanaomba kufanya collab tena za kulipia hela, sio za kiushikaji na vitu kama hivyo. So namheshimu kwa hilo swala.
Wewe uliamini kwenye ile remix labda Diamond Platnumz angeimba tu vile ambavyo kaja ku rap alikusurprise au ilikuwaje?
Alinikuta kwanza na msimamo wangu nilivyosikia kwamba anataka kufanya ngoma na mimi. Kwanza alinipigia Tale ambaye ndio mshikaji wangu. Yeye hakuwa mshikaji wangu. Nikamwambia Tale huyu anataka kufanya kitu gani, anaimba kitu gani mwe katika dundo? Akaniambia hapana, habari njema ni kwamba anataka kurap. Nikamwambia anataka kurap wewe. Sasa kwa msanii wa hip hop napotoa ngoma yangu afu nampata mwanamuziki kama yule namba moja wa kuimba anataka kurap, kwangu mimi ni mafanikio makubwa sana. Nikamwambia anataka kurap kweli eh, twende tukafanya studio sasa hivi. Kwa hiyo nikaenda studio kweli nikakuta jamaa ana rap. Yaani alinifurahisha na alinishangaza sana kwa kweli.
Lakini yeye kuhitaji zaidi wakati wewe ulikuwa umemfikiria, kwako ulipokeaje?
Nilipokea katika namna ambavyo kwa ufupi mimi ngoma zangu kibao kama sio hit basi ni classic. Kwa maana kwamba mimi sina ngoma mbovu. Ni haijahit au ni ngoma classic. Yaani kama haijahit ni ngoma classic. That's it. Umeelewa vizuri? Kwa maana ipi? Kwa maana kwamba hata leo ukienda kukaa ukasikiza ngoma ya FID Q kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ngoma zangu kwanza ambazo za album ya kwanza ambayo imetoka 2005 zina sound kama nimerekodi jana. Sijui umeelewa vizuri. Sasa hizi zitakuwa zina sound vipi? Kwa hiyo ni wewe tu utenge muda ufuatilie vizuri kwa utaratibu, hujakimbizwa. Hii ni entertainment. Hii ni entertainment business, au sio bana? Ni swala la burudani. Afu burudani hafosiwi mtu. Umeelewa vizuri? Wewe cheza, hapana. Mtu anacheza mwenyewe vitu vikuingia. Sijui umeelewa. Vivyo hivyo hata katika mapokezi vivyo hivyo. Ukiletewa kuona kama hii haija kuingia, jua hiyo sio yako, lakini na watu wake. Umeelewa vizuri? Na unaruhusiwa kuikataa kwa sababu kama Yesu tu, wote hatupo kwa ajili ya kukubalika na kila mtu.
Ngoma yako ya Agosti 13, kwa nini alikuwa Juma Nature? Kwa sababu ya ushikaji wako kukuta Mwanza kukuambia uje Dar, au uliangalia kitu gani mpaka ukaamini kwamba Juma Nature anakaa kwenye Agosti 13?
Juma kwangu mimi ni familia. Na kuna kitu ambacho watu wengi hawajui kuhusiana na mimi na Juma Nature. Juma Nature ananifundisha mimi maisha. Mimi mwanzo nimekuja Dar es Salaam nilikuwa ni mtu ambaye anatumiwa hela mwisho wa mwezi na mama yangu, hela ya kutumia. Sawa eh? Lakini nilikuwa na hang sana na Juma Nature, nakaa naye sana Temeke, mitaa kwao na nini. Namuona mwanangu naenda naye kwenye gig, anarudi ana provide for his family, anaacha hela msosi, madogo analipia hela za sare za shule, ada, vitu. Yeye ndo anachapisha. I was like, what am I doing? Juma anasema mimi nina talent, anasema mimi ni mkali. Sasa kwa nini situmie mimi talent yangu kwa msaada katika familia baada ya kuwa naomba hela anapewa anasaidiwa? Kwa hiyo nijifunza kwa Juma Nature maisha. Kwa hiyo nilienda nikampigia simu mamangu, nikamwambia mama, habari na habari njema kwambia, naomba usinitumie hela. Her first question was, umepata kazi? Nikamwambia no, sijapata kazi, lakini nimegundua kwamba siwezi kukua kama utakuwa unanitumia hela. Umeelewa vizuri? Mamangu alihisi kama labda nimeanza kudata. Mtoto anakaa Dar es Salaam saizi kaanza kuchanganyikiwa huyu. Hataki hela kutumiwa nini, alafu hela yenyewe hana. Kumbe mimi nilikutana na kitu ambacho kilinipa mwamko kwamba kumbe it's possible mtu unaweza ukatumia hii talent yako ukafanya kazi ukaingiza hela na ukawa unasaidia familia, unapa hela ya kula na nini. Nijifunze hicho kitu kwa Juma Nature. Kwa Juma Nature mimi namconsider kama family. Umeelewa vizuri, ni mwanafamilia kabisa. Alinifundisha maisha ni nini. Nilijua kupitia Juma Nature, namheshimu sana sana sana.
Ushikaji wako na kaka mkubwa ambaye kachonga barabara kwa muda mrefu kwenye game, wimbo wake bora zaidi ambao naupenda mimi, ambao ulifunua na kubadilisha mawazo ya wazee waliokuwa wakidhani kwamba labda mziki wa Bongo Flava ni uhuni, ni pamoja na Mwanangu Una Nidhamu. Namzungumzia Dudu Baya.
Amekutaja kwamba ni mshikaji wake wa karibu na ni mtu mwenye roho nzuri sana, maana kwamba hata alivyokwenda India wewe ni mtu wa kwanza kwenda kumpa pole. Ushikaji wako unaunganishwa na nini?
Ushikaji wangu kwanza unaunganishwa na homeboy, yule homeboy wangu. We all from the rocks, tunatokea Mwanza huko. Lakini cha pili, for years tangu anaanza muziki, tangu mimi na yeye tunakutana, mimi na Dudu hatujawahi kugombana hata siku moja, wala kupishana kauli, ambacho ni kitu cha ajabu sana. Umeelewa vizuri? Tangu wenzake anathibitika yeye ni mkorofi, na mimi mwenyewe nishapitia ujana wa ukorofi ujue. Hatujawahi kukwaruzana na Dudu hata siku. Alafu cha pili, hata mahala ambapo anakuwa anavuka mstari, nimekuwa kama mimi ndio mtu pekee ambaye naweza nikampigia simu kwamba hapo umevuka mstari, achana na huo mchongo, akaacha. Ijapokuwa kanzidi umri, kanzidi mwaka kama mmoja au miwili yule. Umenielewa vizuri? Lakini waga namwambia vitu kama hivyo na ananisikiliza. Kwa hiyo nafikiri hivyo vitu ndio vimetengenezea sisi bondi. Cha kwanza mimi nilichagua kwa mtu ambaye namuelewa yeye, yeye na maisha yake na mapokeo yake ya maisha katika situation zake mbalimbali. Nimeshakutana na Dudu ambaye anajitafuta, nimeshakutana na Dudu ambaye kajipata. Naposema kajipata anamaanisha kwamba nimeshakutana na Dudu ambaye katoa nakupenda mpenzi usiyependa chapa. Nimekutana naye Kenya. Nimekaa naye sehemu, simu yake inaita simu za shows tu. Inapiga simu inamhitaji Nakuru, inapiga simu inamhitaji Kericho, inapiga simu inamhitaji Nairobi, inapiga simu inamhitaji Mombasa, inapiga simu inamhitaji Malindi, sijui wapi. Nimezisikia kwake zote, nimekaa naye ndani ya siku moja. Anaongea hela tu pap pap pap, na watu wanamtafuta anakuja kuleta hela. Naona akipewa hela na kila kitu. Kwa hiyo nimemuona Dudu ambaye anajitafuta, nimeona Dudu ambaye ana mafanikio ya kifedha kwa kupitia shows na kazi zake. Na nimemuona Dudu ambaye alipotea katika tasnia, akapotea katika dunia nyingine kidogo, ambayo ilimpelekea mpaka akapata matatizo ya kujikuta ameenda India na kila kitu. Na nimemwona Dudu ambaye akijiandaa kwenda India na ambaye ameenda India na ambaye amerudi India. Kwa hiyo wote hawa ni Dudu tofauti, lakini one thing ambao watu wengi hawajui, Dudu ni mtu ambaye ana love sana. Hizi nyingine sija na shida na huyu na shida na huyu, ni mapokeo ambayo yanatokanaga labda sometimes na kuwa na hizi chemical substances, umeelewa vizuri. Sometimes zinakuwa kuna watu wengine hazikai nao vizuri, lakini Dudu overall ni mtu poa kabisa, ni mtu ambaye kwanza ana hofu ya Mungu na ni mtu ambaye ana ubinadamu, sio mshenzi kama ambavyo anajiportray.
Lakini Dudu amepeleka lawama kwa baadhi ya wasanii na watu maarufu kutoka Mwanza, yani kutoa pole au kuwa naye karibu, hususan kagonga zaidi kwa wasanii wa Bongo Flava wengi ambao wanatokea Mwanza. Wewe kama kaka, kama msanii kutoka Mwanza, una lipi la kusema?
Kutoa pole kwa mgonjwa ni swala la majaliwa, ni sawa sana kwenda kuzika, ni swala la majaliwa, sio swala la mtu kwa sababu ana muda tu, ni swala la majaliwa. Mwingine alijaliwa akapata bahati ya kwenda kuzika, mwingine hakujaliwa, ni hivyo. Lakini sidhani kama mtu kwa in their rightful mind na kila kitu anaweza kaona si sawa kumpa pole mgonjwa. Nafikiri ni watu wanakuwa swala la muda kupishana au taarifa zinakuwa zimechelewa kufika au kutingwa. Unajua sio kila mtu ambaye anajua chochote. Nitakupa mfano mdogo. Kwa mara ya kwanza mwaka jana ndo niliamini kwamba kumbe mimi simjui kila mtu ambaye anajihusisha na muziki. Nijikuta katika matamasha kibao nakutana na wasanii ambaye naambiwa huyu ni msanii na mashabiki wanamuitikia. Sijawahi kumsikia mimi. Na mashabiki wanamuitikia. Kwa hiyo je, kama kwa hujui taarifa sio utachukua mimi kama nachukulia poa wasanii wengine? Siwajui kweli. Kwa hiyo sometimes kuna watu wengine taarifa haziwafikii, tusiwajaji. Mimi naamini kama ni swala ambalo linahitaji emotional support ya watu, hamna mtu ambaye ana roho ngumu kiasi cha kutoa hiyo support au pole kwa mtu. Ni swala la muda, taarifa kuchelewa kufika na vitu kama hivyo.
Swali hili nataka uondoke na mtu mmoja. Producer Majani, producer Master J. Wewe unaondoka na nani? Na ni kwa sababu gani?
Nitaondoka na producer yule naamini kiasi ya kunipa album nikafanya naye. Ijapokuwa huyu mwingine alinitoa, alinipiga ngoma ambayo ilinitoa, huyu mwingine aliamini na kunipa album. Huyu mmoja alikuwa anasema kwamba hayuko tayari kurekodi album, lakini yuko tayari kurekodi ngoma yoyote kali ambayo ninayo. Huyu mwingine aliniita akaniambia tunaomba tufanye album kabisa. Na katika muda ambao ulikuwa ukamiliki kwa msanii mpaka uwe na album. Kwa hiyo P-Funk alikuja kukamilisha usanii wangu kwa kunipa album. Nikatambulika kama huyu ni msanii ambaye ana heshima zake, ana album nzima. Zamani msanii kwa kamili lazima uwe na album, sio single moja. P-Funk alinipa album. Asante P-Funk.
Moxie anasema kwake P-Funk sio producer wa kiwango hicho ambacho unakisema wewe. Wewe unasemaje?
Interview zako ni kubwa Gabo, nimeona interview ya Moxie ilinifikia bila kuitafuta. Moxie ana pointi zake.
Unajua producer anakuwa mkubwa kama wewe umefanya naye kazi. Wewe sema mtu afanye producer mkubwa hujawahi kufanya naye kazi. Kwa hiyo ana point kwamba kwake sio producer mkubwa kwa sababu hajawahi kutoa ngoma yake yeye kama yeye kutoka kwa majani pale. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ana point naye, anatakiwa azingatiwe.
Moja kati ya kitu kikubwa ambacho ulikiongea ukiwa kwenye place ambayo mnaandaa tarehe ulikuwa unatangazwa tarehe ya show hii inayotarajiwa tarehe 10 mwezi wa 7 pale Hayat, ulisema wanamuziki wa Bongo Flava wa sasa hivi hawaimbi mapenzi, wanaimba ngono. Hebu tutafafanulie, ulikuwa una maana gani? Maanake umeleta mjadala mkubwa mtandaoni pia. Fid Q.
Sasa mtu anapoimba anasema kwamba pachika, paka mafuta, chomeka, baada rusha, dede, pachika, ruka, chanua mguu, fanya hiyo ni ngono, sio mapenzi. Mapenzi kama haya, naamini kama kweli unanipenda na na wasiwasi bado kutokana na tofauti baina yangu mimi na wewe. Mziki fulani unakaa na watoto, baba mama na watoto wake anakaa anasikiliza vizuri, sio huu mwingine wapachika paka mafuta, ilambe, nyanyue, nitupie sijui chapati. Hapana kaka, hiyo inakuwa ngono, sio mapenzi. Nyimbo ya mapenzi ni ngoma ambayo yanaimba mapenzi, yanakuinspire wewe kupenda mtu. Hizi nyimbo za mapenzi zamani, mimi ni old school Gabi. Nishawahi kuwa inspired na muziki ya mapenzi. Nilikuwa na manywele mengi nikanyoa, nikaa na girlfriend, navaa shati ya kitambaa, suruali moka. Mimi tangu mdogo na manywele mengi. Umeelewa vizuri? Navaa kabisa shati, suruali ya kitambaa, moka. Naenda kumdate dem, nampekea mpaka kadi, nimepulizia na perfume, na nimewekea na baa la tausi juu. Kwa sababu kwa kupitia muziki ya mapenzi. Unaniambia nini kuhusiana na kuwaje inspired na muziki huu saizi? Kwa hiyo na hiyo point niliongea kwa sababu saizi kuna swala la maadili. Serikali inapambana kurudisha maadili ya jamii, na serikali yenyewe kama yenyewe imegundua miziki ya zamani mingi content yake ilikuwa ina maadili ndani. Muziki una maadili na bado una hit. Feruzi Kamanda, Feruzi Bosi, au Solo Thang anakwambia vina utata au something. Unasikiza vitu Afande Sele Darubini Kali, umeelewa vizuri? Unasikiza kitu Professor J, Mwenyezi nitoe roho nipokee ile balaa, chemsha bongo. Unasikiza kitu unakubali. Sugu, niko mikononi mwa polisi, maisha yangu sasa ni mikosi. Afande anasema wa polisi kwa kukiuka haki za watu, kujichukulia sheria mkononi na vitu kama hivyo. Yaani vitu vina message na vinaenda viral. Umeelewa vizuri? Sasa siku hizi vitu kama hivyo watakwambia kwamba watu hawavitaki. Kumbe hizi ni trend ambazo mtu anaweza akatengeneza tu yoyote. Kwa hiyo imekuja trend ya kwamba watu wanapokea vitu vya kijingajinga tu. Kwa hiyo tunapoimba kwamba ngoma za ngono, maana Tanzania wana wapenzi wa ngono tu. Tanzania sio wapenzi wa ngono. Wanasukumiwa, hawajui nini wanataka kusikia, wanasogezewa masikioni vitu hivyo tu. Kwa hiyo tujumuike kwa pamoja kuwafanya Tanzania akae sawa na Tanzania pawe mahala salama, sio mahala pa ngono. Na sasa hizi tuna mambo kibao, tuna masuala ya damu salama, tuna masuala ya uchanganyaji damu. Uchanganyaji damu umekuja kwa sababu ya kuhakikisha watu walikuwa wana damu salama, kwa sababu hawapokei kila damu, wanapokea damu ambayo safi na salama. Upo? Kwa hiyo na kwa nini damu inabidi ichangiwe? Inabidi ichangiwe kwa sababu tuna mama wajawazito sasa hivi anajifungua, anapungukiwa damu, atakuwa ongezea damu. Kuna ajali sasa hizi imetokea, watu wako Moi wamevunjika, watakuwa ongezea damu sasa hivi. Na wengineo. Ni vitu ambavyo vinahitajika. Damu haipaswi kuuzwa, haiuzwi. Mtu anachanga damu inatoka kwa kiumbe aliye hai. Lakini sio kiumbe aliye hai tu, kiumbe aliye hai mwenye damu safi na salama kaka.
Sawa. Mimi namaliza na swali moja. Kwenye Bongo Flava unaamini kuna Big 3, wewe Fid Q?
Mambo ya Big 3 mara nyingi yanakuwa ni ya mashabiki. Mashabiki ndio wanakuwa wanaamua nani Big 3 na kila kitu. Ni kitu ambacho mimi mwenyewe binafsi nakienjoy na tena hata wasipokuwa wamenitaja mimi I'm like wow, this is fun. You know, what at least tunakuwa tuna mambo ya Big 3 mimi huwa naona kama yanakuja kwa ajili ya kutengeneza kuprolong ile conversation, kusababisha conversation iwepo kwa muda mrefu. Kuna ushindani, ubishani na nini, inazungumziwa Bongo Flava. So it's a good thing. Wenyewe wataje Big 3 wao wanaotaka, as long as wanamzungumzia msanii wa Bongo Flava ni kitu kizuri.
Mimi nakupa nafasi ya kuniuliza swali lolote afu tunamalizana.
Unaonaje hii interview tu tumeimaliza hapa?
Naona poa kwa sababu vitu vingi sana umenipa na sikutegemea kuvipata, lakini nimefurahi kwa love ambayo umenionyesha, upendo na madini mengi ambayo umefunguka. Bana, naitwa Ngosha Fid Q.
Anaitwa Gabi Mbongo au Gabi Mbongo Flava. Pamoja.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.